Naam, ni rasmi sasa wekundu wa Msimbazi Simba kucheza bila mashabiki pale nchini Tunisia mara baada ya taarifa kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika yaani CAF kueleza wazi kwamba Sfaxien ama Club Sportivo Sfaxien kutoka pale nchini Tunisia wamefungiwa sasa kucheza bila mashabiki katika michezo yao miwili iliyosalia kunako kundi A la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya taarifa kueleza kwamba mashabiki wao kusababisha vurugu katika mchezo ambao ulipigwa Disemba 15 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo waliondoka na chuma 2-1 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao bao la dakika za jioni kabisa lake Kibu Dennis ama mkandaji iliwafanya mashabiki hao ni kama walirukwa na akili hivi na kuanzisha sintofahamu ambayo ilifanya mchezo huo kumalizika kwa vurugu ambazo Watanzania hawajawahi kuzishuhudia hapa nchini. Na kama ambavyo unavyoona hapo katika video, hicho ndicho ambacho tunaweza kusema kwamba kiliwaponza Waarabu hao katika mchezo huo. Na taarifa rasmi ya CAF inaeleza kwamba licha ya kuwazuia ama kuwafanya Sfaxien kucheza michezo yao miwili iliyosalia dhidi ya Simba na Bravos do Maquis kutokea pale nchini Angola bila mashabiki, lakini wamewapiga faini ya kitita kikubwa kweli kweli, takriban US dollar USD 50,000 hizi dola za Kimarekani ambazo zina thamani ya shilingi milioni 119 za Kitanzania kutokana na kile ambacho walikifanya katika mchezo huo. Lakini adhabu hii ikijumlisha pia kile ambacho walikifanya pale pale katika dimba lao nchini Tunisia mara baada ya mashabiki wao kuwasha fataki katika mchezo ambao walicheza na Algeria Club Sportif de Constantine, katika mchezo ambao pia Watunisia hao wakiwa nyumbani walikubali kichapo cha bao 1-0. Na kama ambavyo tunafahamu katika mchezo huo ama video inavyoeleza, mara baada ya Kibu Dennis kufunga bao la pili, benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji waliingia uwanjani na kuanza kumshambulia mwamuzi wakati lakini pia wachezaji wao wakihusika katika fujo ambazo ziliwahusisha mashabiki wao waliokuwa katika jukwaa. Hivyo CAF basi haijacheka na kima ama haijacheka na yoyote. Hakika wametenda kile ambacho Watanzania wengi ama wadau wengi wa mpira walikuwa wanaona kwamba ni Simba ambao walianzisha vurugu hizo, lakini taarifa rasmi ya CAF hakika imesimama kwa upande wa Simba, na kuelekea mchezo huu basi wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na faida kubwa ya kucheza bila mashabiki pale nchini Tunisia na kuweka hai matumaini yao ya kwenda robo fainali ya kombe la shirikisho. Kojani Finest Abdallah Abdallah, niko hapa kukusimulia, lakini pia tutakuwekea video nyingine ambazo zinaonyesha kile ambacho kilitokea siku hiyo ya Disemba 15 katika dimba la Benjamin Mkapa.